Yesu anakuja. Vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja. Vumilia, vumilia, mbinguni Mungu aliko.
Haleluya. Nimesema tunazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, na nikasema unapozungumza ufalme wa Mungu unaeleza serikali ya Mungu, yaani utawala wa Mungu. Nami sio nasema tu ufalme, naeleza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Na kila walipohubiri ufalme wa Mungu walitangaza habari ya toba. Maana yake ufalme wa Mungu ni tangazo la hadhara. Unapozungumzia ufalme wa Mungu ni tangazo ambalo linahitaji watu watii, na utiifu wenyewe ni toba. Watu wafanye toba ndio wajue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Sema amen. Haleluya. Ndipo tumesoma neno la Bwana, na kabla sijaingia kwenye yale maandiko, ningependa nifafanue namna mbili ufalme wa Mungu umezungumzwa. Amen. Haleluya. Namna ya kwanza, Yohana alihubiri. Meshusha sana, tanifanya nitumie nguvu nyingi, bora nisitumie mic. Bwana asifiwe. Yohana alihubiri akasema, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Sasa unashangaa Yohana anasema ufalme wa Mungu unakaribia, na Yesu naye anakuja anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Unaanza kushangaa Yohana alitangaza nini na Yesu naye alitangaza kitu gani? Ningependa kuanza kuhubiri na kueleza habari ya Injili ya Yohana. Yohana alitabiriwa na nabii Isaya akasema ni sauti ya mtu aliye nyikani, na sauti ya mtu aliye nyikani alisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen. Mathayo anakuja kuelezea, Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema wakati ule aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na akisema ya kwamba tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana alitangaza habari ya ondoleo la dhambi. Yohana alitangaza ujio wa Yesu Kristo. Maana yake Yesu ni ufalme wa Mungu ambao Yohana aliutangaza. Haleluya. Yohana alitangaza ufalme wa Mungu akimaanisha ujio wa Yesu Kristo, na ujio wa Yesu ndio wokovu kufunuliwa duniani. Maana yake ufalme wa Mungu wa kwanza ni wokovu kufunuliwa. Kwa tafsiri nyepesi, waliookoka wapo kwenye ufalme wa Mungu tayari. Haleluya. Nasema haleluya. Watu wa Mseta, haleluya. Waliokoka tayari wamewekwa katika serikali ya Mungu aliye hai. Maana serikali ya Mungu ambayo Yohana alitangaza ni ujio wa Yesu, na Yesu akaleta wokovu, na wokovu ni usajili wa raia wa mbinguni. Amen. Haleluya. Paulo akasema mtu yeyote asinitaabishe, napokea chapa zake Kristo katika mwili wangu. Na chapa yenyewe ni alama zake Kristo. Alama zake Kristo zapatikana kwa njia ya Roho wa Kristo ambaye anaitwa Roho wa uzima. Jana tulieleza habari zake. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Maana Yohana alitangaza ufalme wa Mungu ambao tayari Yesu tayari alishaleta duniani. Waliompata Yesu ameupata ufalme wa Mungu. Waliokataa Yesu wapo kwenye ufalme mwingine ambao maandiko yanaeleza ya kwamba ni ufalme wa giza. Hujawahi soma na kusikia? Maandiko yanaeleza wazi kwamba yule aliyemwamini Yesu amehamishwa kutoka ufalme katika nguvu za giza, ufalme wa giza, na kuingizwa katika ufalme wa nuru wa mwana wa pendo la Mungu aliye hai.
Maana yake watu waliokosa kuokoka wapo kwenye ufalme mwingine. Waliompata Yesu wamepewa ufalme mwingine ambao ndio Yohana aliyoutangaza, na hiyo ndio ilikuwa injili ya Yohana Mbatizaji. Alisema ufalme umekaribia, na baada ya muda kitambo Yesu alitokea. Ndio maana Yesu alimkuta hata Yohana duniani. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Ufalme wa Mungu ambao wanaoweza kujua ni wale tu walioitikia mwito mkuu ambao tangu tumeanza kutangaza siku ya kwanza mpaka leo. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Mama hapa katikati, hebu unipungie mkono mbele za Bwana saa hii. Amen. Yohana alihubiri injili ya ufalme wa Mungu, lakini ule ufalme aliotangaza Yohana ni wokovu mkuu ambao tayari tumeupata. Kumbe waliookoka wapo chini ya serikali ya Mungu na kiongozi wao ni Mungu mwenyewe. Ndio maana wamepewa Roho wa Mungu na Roho wa Mungu ndio kiongozi wao, rais. Amen. Haleluya. Kiongozi wa waliookoka ni Mungu mwenyewe. Amen. Na kuthibitisha kwamba hii ni serikali kamili. Ndio maana wanaokoka wanatiwa chapa, sema chapa, wanawekwa alama. Sema amen. Hapa katikati naona kuna injili nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Wote mtazame huku, kuthibitisha kwamba hii ni serikali. Ndio maana watu wanawekwa chapa wawe miliki ya Kristo Yesu. Yesu awe ndio baba yao, awe ndio miliki yao. Ndio maana Watanzania wanapewa vitambulisho NIDA, uonekane kuwa ni Mtanzania, ili na sisi tuonekane tu watoto wa Mungu. Tunapewa Roho Mtakatifu ambaye wanaopokea ni waliompata Yesu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu bila Yesu Kristo, huwezi kuwa naye. Ndio maana waliokataa, nimehubiri juzi kwa habari ya hatari ya kutokuamini, nikaeleza nikasema, wasioamini hawawezi kuishi maisha matakatifu. Wamesema hakuna wokovu duniani, wamekataa habari ya kuokoka na wamekataa maana anayefanya mtu aokoke duniani ni Roho Mtakatifu. Yeye ni mtakatifu, ukimpata unakuwa mtakatifu. Hauwezi kukubali utakatifu ukiwa umekataa Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Huo ndio ufalme ambao Yohana alihubiri akasema, ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Injili ya Yesu Kristo, Marko sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Maneno machache ambayo Yesu alihubiri. Yesu alisema, tubuni na kuiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alirudia neno lile lile alilosema Yohana. Yesu akasema, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Nimeanza kwa kuwahubiri mapema kabisa ya kwamba lazima mtu atubu ndio anaitwa ameokoka. Haiwezekani mtu anasema ameamini lakini hajawahi tubu dhambi. Lazima mtu atubu, maana ndio injili ya Yesu Kristo. Yesu alisema tubuni na kuiamini injili. Lazima kuwe na imani, lazima kuwe na toba, ndio mtu anakuwa ameokoka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Alisema tubuni na kuiamini injili, maana hii ndio injili tunayohubiri sasa. Kumbe hapana atakayeingia ufalme wa Mungu isipokuwa ni yule aliyeamini na ametubu dhambi zake. Huyo ndiye anaingia ufalme wa Mungu aliye hai.
Tunakataa kutubu, naye anasema yupo katika ufalme, raia wa mbinguni. Haleluya! Taka nieleze ufalme ambao Yesu aliutangaza. Yesu alitangaza ufalme. Yohana kwenye Ufunuo alisema ya kwamba tazama, maskani ya Mungu imekuwa ya Mungu pamoja na wanadamu, maskani ya Mungu pamoja na watu wake. Mungu akasema, nitakuwa Mungu kwao, watakuwa wana kwangu, watakuwa wanangu wa kiume na wa kike. Watakaoingia katika ule ufalme wanakuwa ni wana wa Mungu aliye hai. Yesu alifundisha wanafunzi kuomba. Ningeanzia mahali hapo utaelewa vizuri. Luka sura yake ni ya 11 kuanzia tu mstari wa kwanza, utasoma ule mstari wa pili kabisa ndio wenyewe. Yesu alifundisha akawaambia wanafunzi wake, ninyi mnapotaka kusali salini hivi. Akasema, semeni Baba yetu wa mbinguni, amen, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanapofanyika huko mbinguni. Aliomba serikali ya Mungu ishuke. Amen. Alimwambia omba serikali ya Mungu ishuke. Ningependa kuanzia, anasema Baba yetu uliye mbinguni. Haya maneno ni ya ajabu sana. Maana yake ni kwamba mtu akiokoka baba yake anabadilika, anakuwa ni Mungu. Ndiyo maana sisi tuliookoka miliki yetu ni Mungu aliye hai. Mungu ndiye anayetumiliki sisi, yeye ndiye mlinzi wetu. Kawaida ya baba ni kulinda familia yake, kawaida ya baba ni kutoa mahitaji ya familia yake. Ndio maana waliokoka Baba wa mbinguni anawalinda, maana ni watoto wa Mungu aliye hai. Mungu mwenyewe ndiye anayewalinda, wamekuwa watoto wa Mungu. Pole usiyetaka kuokoka na kuona huruma usiyetaka kuokoka. Waliokoka ni wana wa Mungu. Mungu ndiye baba yao. Alisema Baba yetu uliye mbinguni, maana tayari wanafunzi walimwamini Yesu. Wasiomwamini Yesu hawakufundishwa hivyo, waliofundishwa ni waliomwamini Yesu Kristo. Aliwaambia semeni Baba yetu uliye mbinguni. Amen. Haleluya, haleluya. Ukitaka kujua ya kwamba huyu mtoto ni wa mtu fulani, unachukua damu unaenda kupima kitu kinachoitwa vinasaba, DNA. Amen. Unajua kabisa huyu mtoto ni wa mtu huyu kabisa. Amen. Waliookoka, ndio maana shetani hawezi kuwakamata wala hawalogeki, maana DNA ya damu zao imepatana na Yesu Kristo. Yesu halogwi na sisi hatuwezi kulogwa, maana damu ya Yesu haishikwi na uchawi wala uganga wa aina yoyote. Amen, amen. Ndio maana aliyeokoka wakitafuta kumloga na kumfanyia uganga na ushetani wa kila namna, wakiona hawamwezi, wanasema huyu naye ni mchawi. Pole rafiki, natangaza leo ya kwamba waliompata Yesu, damu ya Yesu imeingia ndani mwao na wao ni watoto wa Mungu. Damu ya Yesu haiwezi kulogwa, haiwezi fanyiwa ushirikina, maana ni damu iliyoshinda yote. Damu ya Mungu wewe unaloga. Nyie si hamjui siri ya ufalme. Siri ya ufalme ijuu ya wamchao Bwana Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Hawawezi kufanyiwa timbwili na shetani waliookoka mbele za Mungu, maana baba yao ni Mungu. Shetani alipoleta jeuri, Mungu aliagiza malaika moja, njoo Mikaeli, njoo na vijana wachache, piga huyu, tupa kule chini. Shetani alitupwa, akushushwa, alitupwa na malaika wachache kabisa. Napata uthibitisho ya kwamba Mungu akiwa baba yangu, shetani hawezi kunitenda chochote, maana aliweza kumtupa shetani, alimtupa toka juu mpaka chini. Hata sasa najua ya kwamba bado shetani hawezi, maana alitupwa tayari, alitupwa tayari, alitupwa tayari. Yeye hawezi tena, maana Mungu ameshatoa mamlaka yote.
Tulisema ufufuo wa Yesu imezindua injili ya ufalme wa Mungu na mamlaka yote kuthibitishwa duniani. Haleluya! Nasema haleluya! Nasema haleluya! Haleluya! Mama, haleluya! Nasema waliompata Yesu, baba yao ni Yesu Kristo, ni Mungu pekee aliye hai, na ni heri siku ya leo umpate Yesu Kristo. Shetani asikuonee tena, maana unaonea umemkataa Yesu ambaye ni Baba mwenye nguvu. Sema amen, amen, amen. Sema amen. Ndio waliompata Yesu, mlikuwa mjui. Ndio maana asiyejua wakati mwingine, unajua rafiki, ukimpata Yesu, hata kama jirani yako ni mchawi, asiwe tu mchawi, aongezee na uganga wa kienyeji. Amina, aongezee na nini? Uganga wa kienyeji. Sema amen. Haleluya, haleluya. Watu wa Mseta, haleluya. Ndio maana upasi kuogopa, hata kama, sikiliza huku, angalia huku, kwa jina la Yesu na kuamuru sasa, maana ni kama usikii. Sema amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Nasema ya kwamba waliompata Yesu, hata kama yule unayepakana naye jirani yako kabisa anashutumiwa mashutumu mengi, hata kama amewahi kamatwa, una uhakika, lakini maadamu unajua mimi baba yangu ni Yesu Kristo, haupasi kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hupasi kuogopa, maana Yesu ana nguvu kuliko yule shetani anayetumikiwa na huyo mchawi. Yesu ana nguvu kuliko huyo shetani anayetumikiwa na waganga wa kienyeji. Yesu ni muwezo wa mambo yote. Shetani aliadhibiwa kipigo ambacho anajuta mpaka leo, maana alitupwa bila busara, alitupwa hata chini, pamoja na waliomuunga mkono wote wakatupwa mpaka chini. Amen. Maana katika ufalme wa Mungu haitajiki mtu asiye na utaratibu, mwenye wivu, mwenye kutaka maskani ya Mungu kugeuza kuwa ya mashetani. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Waliompata Yesu asema amen. Ambao baba yao ni Yesu asema amen. Ndio wakaambia ufalme wako uje. Wakaitwa wakasema ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke. Maana yake ni sawasawa na kuomba kwamba matendo yanayoendelea mbinguni na yatendeke duniani. Ningependa kurudi nyuma kidogo ya kwamba wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu alitaka wanadamu waishi vizuri, waishi wakitenda, wakiishi kama watu wa mbinguni kabisa, watu wasiojua dhambi kamwe. Sema amen. Sema amen. Ndio Mungu alitaka hivyo, watu waishi bila kutenda dhambi, waishi bila kujua dhambi. Ndio Mungu alitaka iwe namna hiyo. Nasema haleluya, haleluya. Mungu alitaka watu waishi namna hiyo bila kujua dhambi, lakini mwanadamu akakubaliana na shetani. Shetani akamdanganya, wakatupwa kwenye ufalme wa giza. Ndio sasa Yesu anakuja kuwafundisha waombe yale matendo ya kwanza yatendwe duniani kama mwanzo, yatendwe duniani kama mwanzo. Natangaza wakati huo umekaribia sasa. Wakati wa watu kuishi duniani kama mbinguni umekaribia. Wakati wa watu wa Mungu kuishi bila dhambi umekaribia. Wakati wa watu wa Mungu kuishi bila dhambi umekaribia. Watu wa Mungu kuishi bila chuki umekaribia, maana ufalme umekaribia. Yesu alitangaza tayari ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, na watu wachangamke kuingia kwa nguvu zao wenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ningependa nitoe ufafanuzi sasa habari ya ufalme ambao Yesu aliutangaza vizuri. Unapozungumza habari ya utawala wa Mungu ushuke hapa duniani, unapozungumza mambo hayo, kuna vitu viwili vikubwa unatakiwa kujua. Maana unaposema ujio wa Yesu mara ya pili, ambao watu wote wanasema kuna awamu mbili inaelezwa, japo kwa habari ya kurudi ipo moja tu. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri, maana mambo haya ni ya msingi kujua. Hata kama ungekuwa mmoja ungehubiriwa, maana heri yako mmoja utakayeingia mbinguni kuliko maelfu kwenda motoni. Sema amen. Sikiliza vizuri, kinachotokea cha kwanza, Yesu atarudi na kulichukua kanisa lake. Lazima kanisa la Bwana linyakuliwe. Hii ndio inaitwa awamu ya kwanza ya Yesu kutokea duniani, lakini si kila mtu atamwona. Biblia inasema ni kama kufumba na kufumbua, wala si kwa dakika kama ilivyoandikwa. Maana kama ingekuwa dakika asingesema kama radi. Radi inatokea kwa dakika moja, au nyinyi hamjuagi radi? Radi inatokea kwa dakika? Hapana kitu kama hicho. Amina. Hapana kitu kama hicho, vile imeandikwa tu, lakini maandiko mengine yanatoa ufafanuzi. Maana si kama dakika moja, ni kama sekunde moja tu Yesu atalinyakua kanisa lake, na watu hawatasikia hiyo parapanda wasiookoka. Kinacholeta unyakuo wa kanisa ni parapanda ya malaika mkuu itakapoweza kupigwa, wenye roho wa Mungu wataisikia parapanda, watapanda, watapanda bila kuchoka, watainuliwa juu, watamlaki Yesu hewani. Na hii ndio awamu ya kwanza ya Yesu kuweza kurudi tena. Sema amen. Haleluya. Walioabudu tu, waliosali sala ndefu hawatasikia parapanda. Nasema waliotenda dhambi huku wanasali hawataisikia parapanda. Watakaosikia parapanda ni watauwa tu peke yao, waliojaa nguvu za Mungu ndio watatwaliwa na kumlaki Yesu hewani. Yesu afiki duniani saa hiyo. Amen. Mwewe anaponyakua kifaranga anafika chini? Hafikagi chini, ni fyo, ameondoka. Amen. Sikiliza vizuri, maana hii ni ajabu, sio kama mwewe, si kama mwewe. Maana inasema tutamlaki hewani. Maana yake lazima wewe upae, utoke hapa upande kwenda juu, na sio ajabu, maana Elia alipaa, Enoko pia alipaa. Kwa hiyo tunathibitisha ya kwamba kama hao walipaa kwenda mbinguni, na sisi tutapaa na kwenda mbinguni, hatutapatikana na uharibifu. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sikiliza vizuri, maana haya mambo yamefichwa, maana ipo karibu kutokea sasa. Ni mambo yaliyo karibu kutokea, watu wa Mungu kuondoka, kisha dunia itatokewa na mtu mdanganyifu, hapana mfano, na kuwaambia watu walioondoka ni wakorofi, wametutesa sana, wameleta umasikini, wameleta magonjwa, wameleta vurugu duniani, watatoa madanganyo ya kila namna. Maana maandiko yanaeleza wazi ya kwamba atatokea mdanganyifu, yeye atawadanganya watu ya kwamba walioondoka ni watu wabaya, na watu watadumu kwenye madanganyo vibaya mno, kisha mateso yatawatokea, watateswa vibaya mno. Waliotwaliwa wapo kwenye raha ambayo hawajawahi kuiona kabisa, wapo kwenye mapumziko, mapumziko ya miaka 7. Watakaa kule wakisubiri utawala wa Mungu unaothibitishwa duniani, maana watapewa miaka 7. Hiyo miaka 7 watakaa kupumzika. Wanapopumzika wanasubiri tayari watakaoshinda kwenye mateso wapate kuja kutawala pamoja na Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ufalme wa Mungu unathibitishwa duniani. Dunia inasahau dhambi, dunia itasahau machafuko. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia itasahau dhambi na laana. Ufalme wa Mungu ukithibitishwa, ndani yake hapana laana wala machafuko. Na awamu ya kwanza ya kuja kwa Mungu aliye hai, na wasikitikia watu ambao walionyesha dharau tangu tunaanza kuhubiri Injili, wakidhani ya kwamba tunatafuta wawe miliki yetu. Ulikuwa unatafuta uwe miliki ya Mungu aliye hai, upate kibali ya kuwa na ufalme wa Mungu, lakini umeonyesha moyo wa jeuri, maana dini yako imekudanganya. Ukasema mimi ni uzao wa Ibrahimu, lakini wewe ni muuaji kabisa, maana umemkataa Mungu aliye hai, umemkataa Yesu Kristo, umemkataa Yesu Kristo. Huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, maana wanaotaka kuingia ufalme wa Mungu lazima wapitie kwa Yesu. Yesu akasema naenda kuandalia makao. Hayupo mtume aliyeandaa makao, haipo dini iliyoandaa makao, hayupo mchungaji mwenye makao, hayupo mwinjilisti mwenye makao. Yesu peke yake, yeye ndiye mwenye makao ya milele. Na ikiwa ukipita kwa njia ya Yesu, Yesu ana makao peke yake. Unaringa na dini rafiki, dini itakusaliti. Yesu alishasema, Musa mnayelinga naye, Musa siku ile atasimama na kuwahukumu ninyi mliosingizia habari ya Musa. Musa alileta Torati, ndio wengine wanasema wanaishika Sabato. Je, mnaijua Sabato? Sabato ilikuwepo, Sabato ya kusamehe madeni. Miaka 7 ikipita, samehe madeni. Wewe unasamehe madeni? Musa siku ile atasimama atakwambia baada ya miaka 7 tulisamehe madeni. Wewe ulisamehe madeni? Utagundulika ya kwamba ulidanganya na ulipotoka. Musa atakwambia baada ya miaka 7 mashamba yalipumzishwa, hatukulima tena. Wewe uliacha kulima, ndio ulilima na kubadilisha mazao kwa mwaka mmoja mara 3. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Madanganyo yanayoendelea sasa yanawafanya watu wasiuone ufalme wa Mungu. Heri anayesikia injili ya jioni ya leo, maana ni injili ya ufalme wa Mungu, injili ya uraia wa ufalme wa Mungu wa mbinguni aliye hai. Wala hawahitaji tena kujiona kwamba ni wa duniani hapa. Hapana. Amen. Wakati wa unyakuo watu watastaajabu kwa sababu unajulikana unasali, unajulikana ni mtu mwepesi sana kutoa michango kanisani, na hutaki mtu akuzidi. Ukiona mtu ametaja 20, wewe unataja 30, maana hutaki mtu akuzidi. Utatoa kwa bidii sana, kumbe haupo kwenye ufalme wa Mungu, maana wewe umeshika dini unasema ni mzao wa Ibrahimu, kumbe umepotea. Utatoa michango yako sana, utafanya mambo mengi na kuimba pamoja na kufanya kile unafanya, lakini utashangaa mbele ya macho yako parapanda ikipigwa, masikio yako yametiwa uzito, wala hautasikia. Biblia inasema ya kwamba mwenye sikio na asikie, asikie mwenye sikio. Nashangaa maana Mungu anazungumza na watu wanaona kabisa wana masikio ya nyama, lakini bado wanaambiwa mwenye sikio. Unafikiri ni sikio gani hili? Lipo sikio ambalo wewe hauna, wewe hauna. Ndio maana parapanda itapigwa, watu watatwaliwa, wataondoka, wewe utabaki na kukimbia kanisani kwenu. Utaanza kusali sala ndefu, utarudia mara ile unarudiaga, lakini Mungu atakuwa tayari ameshaondoka. Na utamkuta yule anayekuongoza, maana na yeye pia hajanyakuliwa. Utamfikia pale, utamkuta bado anaendeshaga zile ibada zilizokufa. Kisha mtafarijiana katika kupotea, kisha mtaanza kufarijiana, kisha mtaongea maneno ya uongo. Lakini aliyesoma anajua tayari wameachwa tayari, na mmebaki kwenye kifungo kibaya ambao tuna muda kueleza vizuri, hutastahimili wewe wakati huo.
Hutaweza kusimama wakati huo wewe. Laiti ungempata Yesu jioni ya leo, wewe utaweza kusimama wakati wa Yesu kunyakua kanisa. Kanisa likiondoka, wewe utaweza kusimama kabisa. Shetani atakuja mzima mzima na kuingia ndani ya wanadamu. Wanadamu watageuka wanyama, wanyama wabaya wakatili, watamalizana wao kwa wao, watatendeana jeuri wao kwa wao. Upanga utakuwa ni kitu cha kawaida. Silaha za shambani zitageuka silaha za vita, mapanga yatageuka ndio silaha za vita, majembe mtakatana, maana hamumtaki Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Walioachwa wakati wa unyakuo nawaonea huruma sana, maana wamemkataa Yesu aliye hai. Yesu pekee ndiye atakayerudi. Hatuna mtu mwingine yeyote aliyesema atarudi tena. Hayupo kabisa aliyependwa namna hiyo. Wapo wawili wanaohisiwa, kina Eliya, kina Enoko, wanahisiwa kurudi wakati wa dhiki kuu. Ni hisia tu, lakini uhakikisho hakuna, ni uchambuzi tu wa watu, lakini mwenye uhakika hayupo. Sema amen, haleluya. Lakini ambaye tuna uhakika na yeye ni Yesu Kristo pekee. Kwa kinywa chake mwenyewe amesema atarudi tena na atatukaribisha makao ya milele. Sikiliza nikueleze kidogo kabla sijahama hapo. Kwa nini watu wananyakuliwa? Watu wananyakuliwa wakapata kupumzika kwa muda kidogo kabla Mungu hajabadili maisha ya duniani kuwa ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu pasipokuwa na dhambi kabisa. Sema amen. Sema amen. Nisikilize, maana hata kama hujawahi kuhubiriwa hapa utasikia na utaelewa, maana tunaeleza taratibu uweze kujua vizuri. Amen. Ndo kama huwa hawajakufundisha, nenda kaulize vizuri, hivi ni kweli watu watapaa, wataota mbawa? Amen. Mbawa tutakazoota ni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatunyakua, atatuinua na Yesu atatupokea, kisha tutaingia mji mtakatifu ambao Mungu ameandalia wale waliomkubali yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Amen, amen. Sema amen, amen. Haleluya. Baada ya miaka 7 kutimia, Yesu atarudi sasa. Hii ndio mara ya pili inayotajwa vizuri, maana hii mara ya pili kila jicho litamwona, kila jicho litamwona wakati wa ujio wake sasa. Maana ile awamu ya kwanza inaitwa unyakuo. Wakati wa kuja mara ya pili, kila jicho litamwona. Waliomchoma wataomboleza, watalia vilio vya kila namna. Lakini saa hiyo hajarudi kama Mwokozi, amerudi kama hakimu wa haki atakayehukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Mbuzi watatengwa mkono wa kushoto na kondoo mkono wa kuume. Kisha Bwana ataamuru wale mbuzi waingie motoni na kondoo wapate uzima wa milele. Kondoo wapate uzima wa milele, mbuzi nao pia wapate aibu ya milele, maana ndio neno la Mungu aliye hai. Nasema haleluya, haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Mara ya pili Yesu atakuja, atakuta duniani ni damu tu zinamwagika, damu zinamwagika, watu wamepigana, hakuna mfano. Damu zinatengeneza mito, damu zinakimbia miji hata miji. Nasikiliza vizuri, labda unasema haya mambo ni hadithi, ni jambo la kweli kabisa. Damu zitatoa mito na kutiririka na kuchafua maji katika mito, na watu watashangaa, maana wakati huo hauwezi hata kunywa maji. Uliyekimbilia kisimani, kisima itageuka na itakuwa damu hainyweki. Maji ya bahari itageuka nayo pia itakuwa damu, na itaoza kama vile damu ya maiti iliyokufa, maana yatakuwa maji yasiyofaa, maana wanadamu wamemkataa Mungu. Biblia inasema dhambi zote zimewekwa akiba tayari kusubiri hukumu ya Mungu ambayo itaanza tu, na huo unaitwa mwanzo wa utungu. Wakati wa dhiki kuu ni mwanzo tu. Baada Mateso yenyewe. Wewe utaweza kusimama tu kwenye dhiki kuu licha ya ziwa la moto. Haleluya, haleluya, haleluya. Damu za wanadamu zitatengeneza mito, mito itatiririka damu, maji yatachafuka. Mungu ataruhusu mapigo duniani. Mapigo ya Mungu hakuna aliyestahimili. Maana Farao alipoleta jeuri, mapigo ya Farao, Farao alipigwa mapigo ya ajabu, na wakati anapigwa Waisraeli wamebaki salama. Gosheni yote ilikuwa salama, hakuna Mwisraeli aliyeguswa hata chochote. Nasema dhiki kuu ni fimbo iliyokosa matumizi kwa mtu aliyeokoka. Fimbo ipo lakini imekosa matumizi kwa mtu aliyempata Yesu. Lakini fimbo ile ni fimbo ya waovu. Waovu watapigwa mapigo ya kila namna, watapigwa mapigo ya kila namna. Waliotetea dini, dini zitasimama saa hiyo zenyewe. Milima itahama, nyumba yako itahama wewe. Umejenga kanisa kama mlima, kanisa hilo litahama, litazama, litapotea pamoja na wewe, maana umemkataa Yesu. Unamkataa Yesu, unasifia nina watu elfu, nina watu hapa, tunasaliji watu elfu elfu. Heri mmoja wa Yesu kuliko elfu wa shetani. Sema amen, sema amen. Haleluya. Yesu atarudi, atakuta watu wanalia machozi ya kila namna, watu wamelia. Israeli ambao sasa hakuna mtu ambaye anaweza kuwapiga hovyo hovyo. Saa hiyo wamepigwa, wameenda kujificha, hawana la kusema saa hiyo, hawana majibu yoyote ya kusema, maana mpinga Kristo amepata nguvu duniani, anatesa watu vibaya mno, nabii wa uongo anafanya ishara za kutisha. Sema amen. Nabii wa uongo anatisha, anafanya ishara za ajabu, ishara za kutisha ulimwengu. Atashusha moto kutoka mbinguni. Ndio maana usishangae nabii kufanya muujiza. Shetani mwenyewe atashusha moto kutoka juu kwenye anga unaloliona, sio mbingu ya tatu alikoketi Mungu aliye hai. Atashusha kutoka angani, watu watastaajabu maajabu ya kutisha. Shetani atapuliza pumzi kwa sanamu, inakuwa hai, itaongea na kuzungumza, itatoa matusi na makufuru, maana shetani atafanya ishara. Wala usishangae manabii wanapofanya ishara. Wewe umedanganywa na ishara, kumbe Yesu sio ishara. Yesu ni Mungu aliye hai, anahitaji kuaminiwa. Unadanganywa na ishara, acha maajabu yako wewe, maana Yesu ni Mungu aliye hai, anahitaji kuaminiwa. Sema amen, amen. Haleluya, haleluya. Mnakimbia kule na huko, mnatafuta ishara na maajabu, mkizani ya kwamba Mungu ni ishara. Mungu ni Mungu halisi kabisa, yeye ni Mungu kabisa, ni Roho anayekaa ndani ya watu. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu, maana wakati huo wewe ukiingia utasaliti, wewe utaweza kusimama, maana shetani atakupiga mapigo yote, atakupiga anavyopenda, atatenda majeuri ya kila namna. Hasira ya Mungu iliyotunzwa, wewe unashangaa sasa, maana dhambi nyingi umetenda nyingi sana, umefanya dhambi ya kutisha, umefanya uchawi na ushirikina, hujaona hasara aina yoyote. Mungu alikuwa anajaribu kujiuliza kwenye kitabu cha Yeremia. Mungu anasema, je, walipofanya dhambi walipata madhara? Anasema hapana. Je, walipigwa? Hapana. Kwa hiyo wanadamu wameota kiburi. Wanadamu wanapotenda dhambi wasipatikane na madhara, wanaota kiburi, wanasema Mungu hayupo. Wanatenda dhambi za kila namna. Kumbe dhambi zimewekwa akiba, imetunzwa mali ili kuchochea ghadhabu ya Mungu aliye hai. Inaposhuka ikupige mapigo uliotenda dhambi. Kikombe kile umeandaa utakinywa kikiwa kimejaa, kimejaa, kimejaa sawasawa na matendo yako.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama uko na mimi, fanya hivi mkono wako. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Yesu anakaribia kuja. Wewe umekuwa na michanganyo ya kutisha, umejisitiri mbele ya macho ya watu, kumbe mbele za Mungu uko kweupe kabisa. Biblia inasema, Paulo anaandika, Mungu atakaporudi atahukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili niliyohubiri. Natangaza juu ya mseta sasa, waliojificha na dhambi, Yesu akirudi atakuhukumu sawa sawa na injili uliyoisikia mahali hapa. Maana umesikia injili, umejikuta kiburi. Unahitaji dini yako mbele za Yesu aliye hai. Taja dini mbele za Mungu aliyeenda msalaba. Amen. Hallelujah. Mwingine anataja elimu mbele za Mungu. Unataja elimu. Unataja elimu. Yesu alitembea juu ya maji. Hebu niambie, hiyo ni theory gani? Kama wewe unajivunia elimu. Yesu ametenda maajabu ya kutisha ambayo elimu yako wewe haipo. Ungesoma uende wapi? Ungekuwa na madigrii ya kutisha. Lakini mambo ya Yesu akiwa mtoto mdogo miaka 12, Mafarisayo walishangaa wakasema, amejuaje mambo haya? Maana ni mtoto mdogo kabisa, lakini anashindana na Mafarisayo. Mafarisayo waliosoma dini na sheria mbalimbali wanastaajabu, kumbe hawakujua ni roho inenayo ndani yake. Hawajui, si kama wao. Sianze kuzungumza mambo ambayo wewe umekalia darasani miaka, yeye ametoka nayo kutoka mbinguni, ameshuka nayo mpaka duniani. Wewe unaringa na vitu tu umeanza kujifunzia hapa hapa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najizuia maana mambo haya ni mengi na ninagusa tu mahali mahali ili kwamba upate kujua. Wanafunzi walimuuliza Yesu, je, haya mambo unayotuambia nini dalili yake? Ufalme wa Mungu je, unapokuja dalili yake ni kitu gani? Yesu alianza kufundisha mambo mengi, lakini nitagusa mambo machache tu ambayo Yesu alifundisha wakati huo. Ufalme wa Mungu umekaribia, maana kilichotajwa tumeshaona tayari imetokea. Tena si kutokea tu, imeendelea na maongezeko kabisa, imezaa na matunda. Amen. Sema amen. Sema amen. Paulo alifundisha kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 hata mstari wa mwisho. Anaeleza wazi ya kwamba wakati huo mmomonyoko wa maadili utatokea, kutakuwa nyakati za hatari. Anaeleza pia kitabu cha Timotheo akasema kutakuwa nyakati za hatari, wanadamu wamebadilika tabia, tabia za wanadamu wanatisha. Maana mwanadamu akibadilika ni kiumbe hatari kuliko simba wa porini. Mwanadamu ni kiumbe hatari kuliko nyati wa pori. Mwanadamu ni kiumbe hatari kuliko chui na dubu. Maana mwanadamu ana akili kama za kwako, aweza kukutenda mabaya yote. Yeye Paulo akasema ya kwamba nyakati hizo watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ndio maana watu sasa ibada wanakurupua, wakatafute hela. Jumapili wanafanya ibada za kutosha, ibada tatu. Wa saa 11 njooni, wanakuja wa saa 11, lipua lipua ibada ndani ya dakika chache, neno dakika chache tu, wakimbia wakafanya biashara. Maana Mungu kwao si chochote ila pesa wamedhamini. Pesa itakusaliti wewe, pesa itakuacha mbele ya macho yako. Maana siku ile ungeitoa mbele za Bwana, Bwana angekuhesabia haki katika hiyo. Wewe unafikiri kwamba mambo ya Mungu yanajulikana kwamba huyu ni mzee sana? Mzee. Mambo ya Mungu sio mambo ya kizee. Mambo ya Mungu ni roho. Roho anashuka saa hiyo hiyo, anaeleza mambo ya Mungu aliye hai. Ndio wazee wamefanya ibada nyingi nyingi ili watu wakawahi biashara. Maana zama za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Watu wasio na adabu, watoto watabadilika. Anasema Paulo anaeleza, anasema wasiotii wazazi wao, wenye jeuri, wenye kiburi. Mtoto anamwona mzazi kama amelingana, ndio atakwambia ungechelewa kidogo ningekuzaa tu na wewe. Maana ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari. Sasa binti kutembea nusu uchi mbele ya baba yake, maana hana adabu, ni jambo la kawaida kabisa, maana ni nyakati za hatari. Amen, haleluya. Unashangaa kitu gani? Maana sasa ushoga nao umetokea, wanaume kwa wanaume wanaoana kabisa, wanawake kwa wanawake wanafunga ndoa. Na sio hivyo tu, mwanaume anafunga ndoa na mbwa, anafunga ndoa na mnyama yeyote. Maana ni zama za hatari. Hata Sodoma na Gomora hawakutenda mambo haya, maana sasa watu wanafunga ndoa na wanyama kabisa. Bado unaringa na dini yako, umekutwa na ujui unakwenda sasa. Bado unaringa na dhambi zako. Yesu amekukuta ujui unakwenda. Yesu amekukuta ujui unakwenda. Unaficha dhambi, Yesu anakuona. Unaficha dhambi, Yesu anakuona. Na saa imefika sasa, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi zenu watu wa Mseta, acheni dhambi zenu, maana ufalme umekaribia sasa. Unafanya mambo gani hayo sasa? Mpaka kumdhihaki Mungu aliye hai, kufanya zinaa na mtu wa jinsia yako. Mbwa na punda hawafanyi hivyo. Wewe mwanadamu umefanya hivyo. Punda hajawahi kumpanda jike mwenzake, hafanyi jambo la namna hiyo, maana wewe umekosa akili. Biblia inasema ya kwamba wanaofanya habari kama hizo wametokwa na akili. Maandiko yanaeleza wanadamu wametokwa na akili. Wanaume wanabadilisha matumizi ya asili ya wanawake, wakaanza kuwakiana tamaa wao kwa wao, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wanataka sasa kuoana na wameanza kuoana. Ndio Mungu juzi alishuka mahali wanafunga ndoa. Wanafunga ndoa jinsia moja. Mungu akashuka kwa moto na kuwalamba wote pamoja na mchungaji wao aliyekuwa anawafungisha. Na mchungaji anasimama anafungisha ndoa jinsia moja, anasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asitenganishe, maana amekufa anatembea, amekufa ajielewi. Yesu anakuja sasa, acha mambo yako unafanya, maana Yesu yupo karibu. Usiangalie watu waliopotoka, maana hatujifunzi kwa kuni za jehanamu. Wewe unajifunza na mtu ambaye ni kipofu, yeye ni kuni wa motoni. Unajifunza kwa mtu aliyepotea, kwa mtu aliyefungisha ndoa ya jinsia moja. Wewe umeenda kujifunza kwake na kushangaa sana wewe, na kushangaa sana, maana ulioangalia wamepotea kuliko wewe, wamepotoka kuliko wewe. Wewe ni afadhali kuliko yule unayejifunza kwake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yuda, Yuda anaandika ya kwamba watu, Yuda sura ya kwanza mstari wa 7 anaandika ya kwamba haya mambo ya ushoga haya wanaofanya uasherati kwa jinsia moja, Mungu aliweka ili kuwa dalili kwa hukumu ya Mungu inayokuja. Kwa hiyo tunapoona mambo haya tunajua ni dalili ya hukumu ya Mungu kuweza kufunuliwa, kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora walipotenda dhambi kama hizi, Mungu alishuka kwa moto na kuwatafuna. Ndio unashangaa Mungu alishuka alimeza Sodoma yote. Unasema tuko wengi kwenye njia hii. Sodoma ilikuwa ni nchi ilisombwa. Biblia inasema Sodoma na Gomora na miji ya kando kando. Mungu alishuka na kumeza kwa moto. Haijalishi kwenye dini yenu mko 1000, Mungu akishuka wote mnapotea, hata kama mko wengi. Maana umejifariji kwamba tuko wengi, unasema fimbo ya wengi haiumi. Utajua ya Mungu inauma, inauma, itakupiga hiyo, maana itauma. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Tumeagizwa tuhubiri injili kwa kila kiumbe. Maanake Yohana Mbatizaji alihubiri nyikani. Wanadamu pengine saa hiyo hata kama hawapo, yeye angetangaza injili. Kwa hiyo heri yako nyinyi mliofika leo hii kwa idadi yenu hii hii, Nawaambia ufalme umekaribia, heri yako wewe ukaingia. Achana na mambo ya dini yako kwamba unaisifia ndio dini nzuri. Hata zile zilizopotoka zilianzaga vizuri. Amen. Nazo zilijisifia wakati wa kwanza, wakajua ni watu wazuri wenye moto wa uamsho, wakapotea kwa kutokuamini kwao. Angalia sana unayejidhania umesimama, ajidhaniaye amesimama, angalia sana asianguke, maana wakati wa mwisho Biblia inasema watu watachoka, watu watachoka, vijana watazimia, wazee pia watachoka. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hao ndio watakaoweza kusimama wakati huo, wengine hawataweza kusimama kamwe. Haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya, nasema haleluya. Namuona sasa Yezebeli naye ameingia kanisani, amefufuka kanisani. Yezebeli maana ni zama za mwisho, yeye sasa amefufuka, amefufuka, na alikofufukia ni katika kanisa la Bwana. Maana Yezebeli alikuwa kahaba. Ndio sasa watu makanisani ni mashindano ya kujaza manywele ya kutoka Uhindi. Yezebeli amefufukia kanisani. Watu wanamridhia Yezebeli, maana wakati umefika mwisho, hakuna atakayezalimika. Yule mwenye njia ya kona kona, ufalme umekaribia na Yezebeli anakuandama wewe. Ndiyo sasa unaona wanawake nao wanatamani kuwa wanaume, wavae suruali nao watembee mbele za Mungu aliye hai, maana ajui mbele za Mungu. Mungu anaona duniani miguu yake ipo, kwa hiyo anaona unapotembea uchi uchi mbele za Mungu anakuona wewe, maana umekosa adabu. Mungu yupo karibu kuja sasa, wala usishangae, maana kwenye dini yako ndio wanaongozaga ibada, wakiongezewa na viatu virefu, wawe kama watu wanaotaka kupaa, wabinuke wafikiri wanataka kupaa, maana shetani anawaandamia sasa, natamani awamalize. Mnamhitaji Yesu aliye hai, mnamhitaji Yesu aliye hai. Zama zimefika mwisho, dini inakataa watu sasa. Yesu pekee ndiye anayekutaka wewe. Sema amen. Sema amen. Wewe usishangae, Biblia inasema sio wanaofanya hayo tu, pamoja na wanaokubaliana. Soma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa mwisho. Waliokubaliana. Umeona binti anavaa suruali anaabudu kwako, umemwambia mwanangu, usiogope, unaimba sauti nzuri eh? Pia na nywele ya Yezebeli, ndio unasema tuko wengi. Rafiki, watakaomwona Bwana ni wachache, watakaomwona Bwana ni wachache. Mimi sitachoka na injili hii, hata ningewahubiria ninyi idadi hii hii mpaka Yesu aje. Sitachoka, maana yupo Bwana, yupo Roho wa uzima wa kututia nguvu sisi, wala tusichoke. Sitaangalia umati, maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu huwa ni wachache. Wenye nguvu wanaoshinda vita huwa ni wachache tu. Wanaoshindana ni wengi, wanaoshinda ni wachache. Yamkini ni watatu tu miongoni mwa watu 1000. Kwa hiyo tunapopiga mbio, watakaoshinda ni wachache. Waliojivuna kwa kiburi kingi, wakiangalia umati mkubwa wa watu, wanasema mama mchungaji naye anavaga, mama mchungaji naye anavaga na sketi inaonyesha mapaja. Zama za mwisho, ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Hatuangalii nani anafanya. Dhambi ni dhambi tu, haijalishi nani anafanya. Hata kama dunia yote ingekubali, mimi nakataa, maana ni dhambi tu. Dhambi inakataliwa mchana kweupe, hata kama ni mbele ya wafalme. Tunakataa dhambi, tunamkubali Mungu aliye hai. Dhambi tunaikataa, tunampokea Yesu. Hata nani angekubali hiyo dhambi? Anavaa, avae yeye, ataenda motoni.
Huyo ni mama mchungaji tu. Mitume watasimama watasema tulitoa pepo. Kumbe alitoa pepo amevaa chaini mpaka hapa. Chaini liko shingoni, amevaa na t-shirt na jeans imechanwa chanwa, crazy jeans. Na atasema nitamuona Bwana. Mungu atamletea picha ya uhuni aliyokuwa nao. Na Mungu atamwambia, wewe mwenye kuzoea uovu, sikujui wewe, toka mbele yangu. Mungu saa hiyo hana huruma. Leo ndio Mungu ana huruma. Akija mara ya pili, yeye Biblia inasema ataunguruma toka Sayuni, ataunguruma kutoka Sayuni. Saa hiyo anatisha, anaogofya, maana atakuja na upanga. Biblia inasema ya kwamba akiwa hewani atatoa mwaliko, atasema ndege jikusanyeni sasa, maana nawaletea chakula. Chakula chenyewe ni wewe uliyemkataa Yesu. Yesu atatoa mwaliko, ataita ndege wa porini, atasema naleta chakula. Kumbe chakula ni watu waliomkataa Yesu. Ndege watashiba nyama yako, ndege watashiba nyama yako wewe, watashiba, maana hujui neno la Mungu, hujui neno la Mungu, hujui neno la Mungu. Ndege watashiba mizoga yako, watashiba. Umemkataa Yesu aliye hai. Laiti ungampata Yesu, laiti ungampata Yesu, laiti ungampata Yesu jioni ya leo, nyama yako itageuka wakati huo, maana umemkataa Yesu. Yule aliyeutesa ulimwengu anaitwa mpinga Kristo. Yesu atamaliza kwa kitu kidogo sana. Watakamatwa wakiwa hai, kisha watatupwa motoni. Wanadamu watazindua ziwa la moto, wala sio shetani atakayezindua, ni wanadamu wenye kiburi ndio watakuwa wa kwanza kutupwa katika ziwa la moto, wala sio shetani. Shetani atafungwa miaka 1000. Sema amen. Ndio ushangae, Mungu atamhukumu mwanadamu kiumbe alichokiumba kama sura na mfano wake. Ndiye wa kwanza atakamatwa na kutupwa kwenye ziwa la moto. Maana Mungu anataka kuwachochea vizuri kabla ya shetani kuingia. Watachochewa uchochezi wa kila namna, watateswa mateso ya kila aina, maana wamekuwa wenye viburi, wenye kushindana na Mungu. Mungu alisema watashindana nami mpaka lini? Wewe mwenye kushindana na Mungu, yamkini wakati huo wewe utakuwa nyama ya ndege, maana unaweza usiwe mpinga Kristo. Neno la Mungu alikuelezea vizuri kama wewe unaweza kuwa. Wewe unaweza usiwe, lakini utakuwa nyama ya ndege, maana umemkataa Yesu. Sema amen. Naomba nirudi kidogo kuelezea kwa habari ya masikani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yesu akirudi, atakapomhukumu mpinga Kristo na nabii wa uongo, shetani atafungwa miaka 1000. Na wakati huo Mungu atakaa na wanadamu, wanadamu hawatajua dhambi kabisa. Dunia itakuwa shwari kuu kama wakati wa uumbaji, wanadamu hawatatenda dhambi. Yesu atakuwa Yerusalemu, ikiwa ndio kiti chake cha enzi kimekaa pale, maana mpinga Kristo atang'olewa mahali pale, maana naye atasogelewa wakati huo mahali pale, atang'olewa katika milima ya Mizeituni. Yesu akishuka atampiga mpinga Kristo, kisha atatawala na wanadamu. Wanadamu waliosubiria, waliovumilia mpaka mwisho, wataona fahari ya Mungu aliye hai, watauona utawala wa Mungu, wataona ufalme wa Mungu umethibitishwa, wataona mapenzi ya Mungu yakitendeka duniani, wataona mapenzi ya Mungu yakifanyika. Maana sasa mapenzi ya Mungu hayafanywi na wanadamu. Wanadamu wamekataa mapenzi ya Mungu, wamekuwa wenye dhambi, ndio wamekuwa walawiti na wenye ushoga. Sasa watoto shuleni wanalawitiwa na walimu, maana hawana akili, wamesoma makaratasi, hawana akili. Biblia inasema kuna akili za moyoni. Mungu anatoa akili za moyoni. Huyo mwalimu uliyemheshimu anamlawiti mtoto wako, tena mdogo kabisa, wala tano, anamlawiti. Sema amen. Haleluya. Naomba nimalizie maana muda umeenda, nisingeweza kuweka yote sawa. Lakini baada ile miaka kuisha, ndipo sasa wale waovu wote watafufuliwa, wabaya wote watafufuliwa, kisha watahukumiwa. Mungu ataleta matendo yako mbele ya macho yako.
We mwenyewe utaitika, hakika hukumu zako ni za haki. Kisha utainuka katika ziwa la moto. Wote wataenda motoni ambao hawajafufuka wakati wa Yesu anaponyakua kanisa lake. Wataenda motoni wote ambao watafufuka ufufuo wa pili. Biblia inasema heri wenye sehemu katika ufufuo wa kwanza, maana watapatikana na mauti ya pili. Heri wenye nafasi, wenye sehemu katika ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza ni wa wenye haki, waliooshwa dhambi zao, waliokataa dini kweupe kwa macho yao. Dini ni mbaya kuliko shetani, ndio maana tunaitaja kila siku. Dini ni mbaya kuliko shetani mwenyewe. Kwani sio wenye dini ndio waliomkamata Yesu wakampiga na kumua? Wanadai kwamba anavunja utaratibu wa sheria na dini zao, wakampiga na kumuua. Dini ni mbaya kuliko shetani mwenyewe. Dini ni hatari kuliko shetani mwenyewe, maana wewe hujui. Dini ni mbaya sana. Amen, haleluya. Baada ya miaka 1000 kuisha na hukumu kuisha, ndipo tukasoma mbingu mpya na nchi mpya itashuka, na watu wataishi wakistarehe, watapata uzima wa milele. Kisha wale ambao wameteseka mno duniani wakati wanahubiri Injili, kuna mambo hatujataja, maana Mungu akipenda tutaendelea nayo kesho. Simama tukamalize.